Ni msakato wa Lusaka baada ya kupenya kwenye Seneti, afueni aliyopata kwa kushikilia chama cha Jubilee katika kaunti ya Bungoma na kufanikisha kupatikana kwa viti vinne vya ubunge vya Jubilee licha ya kukosa kuhifadhi kiti chake cha ugavana. Lusaka akipata nafasi hiyo kufuatia kikao cha rais na wajumbe wa Jubilee kilichosababisha waliokuwa na ari ya kumpinga kuweka maazimio yao kando.
Bado pressure inarudi chini. Najua tumekuwa na kinyang'anyiro kali, lakini nataka nishukuru Mungu na wote ambao wamenipa nafasi hii. Nishukuru mke wangu na watoto wangu na wote ambao wamenipatia nafasi hii kuweza kuanza hii kazi ya uspika. Kwa hivyo sitasema mambo mengi.
Kuchaguliwa kwa Lusaka hakukuwa rahisi, jinamizi la himaya yake alipokuwa gavana wa Bungoma likimwandama hata kwenye Seneti.
So I just wanted, as a matter of clarity, whether there's been compliance with the chapter on leadership and integrity, and that the House did actually undertake a leadership and integrity test before putting the names before us for this process of electing the Speaker.
The issue of election of Speaker is constitutional. It's governed by the Constitution and it's specifically provided for. So we cannot introduce, Mr. Clerk, general provisions of the Constitution on a matter which has specific provisions of the same Constitution.
Mr. Speaker, in the absence of a report, in the absence of investigations having been completed, and in the absence of this gentleman having been found culpable by due process of law, then it will be very unfair for us to condemn this gentleman before the application of due process.
In the event, because this was April 2017, that these two bodies find that Governor Lusaka is culpable, what are we supposed to do if he's sitting on the chair there as Speaker? It is fair that you tell this House, it is fair that you tell the nation, and under the Fair Administrative Act, you are under obligation to give us reasons of your decision.
Any other time that we find the speaker in a situation of conflict of interest, the standing orders have made provisions for handling that. There is a deputy speaker, there is a speaker's panel, there is a procedure of removal of anybody here, not just the speaker, including all elected senators.
Kijoto kikitishia kummaliza Lusaka, lakini
It is not a requirement that prior to putting yourself forward for election, for the position of Speaker, or for that matter any other, that there be no allegation that has ever been made against you. I think that that allegation must rise to the point where it has been determined by legitimate bodies and that a final determination has been made.
kizuizi kingine kikiwa ni kupata kura za maseneta 45, yaani thuluthi mbili katika awamu ya kwanza, akipata kura 40 na Farah Maalim akipata kura 23, aliyekuwa spika Ekwee Ethuro akimudu kura 2 tu, awamu ya pili ikimpa ushindi kwa kura 43.
I, Kenneth Makelo Lusaka, having been elected as Speaker of the Senate, do swear
Lusaka akianza kazi mara moja kwa kutaka maridhiano.
we will speak on any subject under the sun so long as it affects Kenyans. We will adopt a proactive approach. We will strive to make Senate to be a friend of all Kenyans.
Katika bunge la taifa, Justin Muturi ambaye alikuwa spika wa bunge la 11 akipata kura 217 dhidi ya kura 4 zake Noah Winja wa muungano wa NASA katika awamu ya kwanza. Muturi akihitaji kura 232 katika awamu hiyo ili kuibuka mshindi, na hivyo basi awamu ya pili ya uchaguzi kufanyika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.